Akilimali Makame naye amejitokeza katika hamasa hizi za wananchi katika eneo ambalo limetenganishwa na maji hapa Dar es Salaam kwa maana ya Kigamboni. Yeah. Vipi ndugu yangu?
Ah, I'm okay.
You are all right.
Yeah, I'm okay.
English hiyo.
Yes. I know to speak English, UK English.
Kwa sababu ya ile AFCON tu?
South Africa. South Africa.
Shwari lakini.
Ah, mimi niko sawa.
Good good.
Yeah.
Kwanza umeonaje hii hamasa hii?
Hamasa bana imekuwa ya moto sana. Yeah, hamasa iko vizuri. Hawa jamaa hawa wanaitwa nyuki hawa, sio watu wazuri hawa.
Nyuki wa kijani.
Hawa nyuki sio watu wazuri halo, wanaamsha kinoma. Yes. Kwa hiyo tumeamsha, vibe ni kali hapa Kigamboni. Mimi mwenyewe niko fit, yani nilikuwa sijafanya mazoezi kitambo kidogo, lakini sasa hivi niko fresh.
Wanasemaga ambaye anacheka ni yule ambaye anacheka mwisho.
Yeah.
Nyie mnacheka leo, mnawaka mtacheka na mwisho tarehe 20.
Sisi kucheka kwetu ni kawaida kwa sababu mipango na timu yetu namna ilivyo, tunaamini kabisa kicheko kitaendelea. Kwa Benjamin Mkapa hatuna sababu ya kununa kwa sababu sisi tuna uvumilivu wa matokeo mabovu. Sisi pia tuna uvumilivu wa matokeo ambayo hayaridhishi. Sisi huwa tunaridhika kwa sababu tunaamini wachezaji wetu hawawezi kuwa fiti kila siku. But kwenye game hii kucheka ni 100% kwa sababu tunajua namna ya kuwapiga watani. Ya watani wetu tunajua kabisa kwamba wachezaji wao umri umeenda, lakini pia wamechoka, yani wamekata tamaa kwa sababu wameelemewa na mzigo ulioko mbele. NBC Premier League imekuwa ni ligi ngumu ambayo inawashinda watani, kwa sababu kama angekuwa na uwezo mzuri angeweza kupishana na timu, angeweza kufungwa na timu kubwa anazofukuzia nazo ubingwa, lakini yeye anafungwa na Tanzania Prison, yeye anakwenda kudondosha alama kwenye mechi na nani hawa EF. Kwa hiyo ya EF unaweza ukadondosha alama kipindi cha mzunguko wa kwanza kwa sababu labda ya mambo mengi ambayo una michuano mingi. Anakwenda kudondosha alama kipindi ambacho anategemea mchuano mmoja. FA ikatolewa. Kwa hiyo ni timu ambayo imekata tamaa, tunakwenda kukutana nayo. Na ukiangalia takwimu pia Jadu, ukiangalia takwimu Yanga zinatubeba kwenye mchezo huu. Simba amecheza na KMC wametoka 2-2. Yanga tumemfunga KMC goli 5. Simba amecheza na EF wametoka 1-1. Yanga tumecheza na EF tumempiga 5. Ushanielewa? Kwa hiyo ukiangalia mazingira ya mchezo, Simba huyu anakwenda kucheza tena na Yanga, ni wazi goli 5 zinaweza zikawepo kama Simba atakwenda kubishana na Yanga. Lakini kama Simba atakwenda kudefense, anaweza akapunguza idadi ya magoli. Huwa napata huruma sana tukiwapiga nyingi Simba, kwa sababu mimi na ndugu zangu wengine Simba. Mmoja kati ya ndugu zangu tumekuwa naye kutokea wadogo, ni ndugu yangu kabisa, mtoto wa mama yangu mdogo kabisa kabisa. Ni Haruna ambayo ni huyu hapa, anaitwa Boban.
Ndio maana kapoa.
Huyu jamaa Simba ikifungwa inahitaji watu kama mimi wa kwenda kumfariji ili ale.
Lakini hapa yeye kapoa.
Kapoa.
Haruna,
anaogopa nyuki wale.
Salama.
Uko sasa?
Sio sana.
Nikajua uongee ndugu yangu, umepoa.
Sio sana.
Sio sana.
Ujue kila nikiangalia sioni sababu yoyote ya kujipa matumaini kuwa ataenda kushinda mechi.
Sababu haipo.
Haipo sababu, kwa sababu saizi Yanga kusema ule ukweli wametuzidi kila sehemu. Kwenye kila njia ambazo sisi tulikuwa tunapita saizi Yanga wanapita.
Okay.
Kama tulikuwa Simba ilikuwa ni Simba timu ya kushinda kwenye mvua, saizi Yanga nao wanashinda kwenye mvua.
Kwa mle wao mnapita nyinyi, wenyewe wanapita.
Wanapita tena zaidi yetu. Simba ilikuwa inapita na kispika kwa ajili ya hamasa, saizi wanapita na maspika.
Bwana wewe.
Sasa nafikiri tutatokea wapi? Lau kama ningekuwa ni kiongozi, japo naumia, ila ningeweza kusema wasipeleke timu uwanjani.
Wasipeleke timu uwanjani. Bwana Haruna anasema kama ingekuwa kiongozi angewaambia wasipeleke timu uwanjani. Ndio umesikia mnatisha kiasi hichi Makame?
Yanga inatisha. Yanga inatisha. Na huyu mimi sijawahi kukutana na mtu mbishi wa kuipambania Simba kama Haruna. Ni mtu ambaye amenikera kwa muda mrefu sana. Jina lake la Boba ni kipindi Haruna wa moto, Haruna Moshi. Yeye jina lake ni Haruna kama Haruna. Lakini Boba limekuja baada ya yeye kuweza kumkubali ule mchezaji Haruna Moshi. Kwa hiyo enzi zile ukikumbuka walipokuwa wanacheza mpira Simba walikuwa na uwezo mkubwa, Yanga na Simba uwezo ulikuwa sawa. Lakini sasa hivi Simba kazidiwa, anaongea maneno haya anajua anaumia sana. Ni moja kati ya watu wabishi, uwezo kumshawishi.
Lakini anachokiona sasa hivi sio huyu. Kuna wanasimba wengi wanaongea haya maneno. Ukienda kwa Mzaramo anakwambia mimi siendi uwanjani. Mwichachu anasema hawezi kuja uwanjani, ni bora Simba wasipeleke timu. Ukienda kwa Mzaramo naye anasema uwanjani anapaona pachungu tarehe 20. Pasi milioni ndo kabisa amepotea sasa hivi. Hataki hata kwenda kwenye hamasa. Kuna yule nani Mchome. Mchome ndo anakwambia yani hiyo timu ndo imekwisha. Ni shabiki wa Simba. Alafu kuna mwingine anaitwa Kisugu. Kisugu ndo amesema, mimi ananipigia simu Kisugu ananiambia hawezi kwenda uwanjani. Lakini akisimama kwenye media anasema Simba tunakwenda kushinda game. Anawapa moyo Kisugu muongo. Amesema haendi uwanjani na atakayemwona Kisugu siku uwanjani 200,000 ipo.
Bwana.
Atakayemwona Kisugu uwanjani hawezi kwenda. Ni bora wanaosema ukweli kwa sababu wanakuwa huru kuliko mtu anayedanganya watu afu yeye haendi. Sio kitu kizuri. Kwa hiyo Simba sisi tunakwenda kuwabania Simba, tunakwenda kuwakaba kwenye kila kitu. Ushanielewa? Yaani sisi tunavyokaba kama yani style ambayo tunatumia kukaba kama ya Baka na Shalulile. Uchukui mali.
Utoi mali.
Hautoi mali yani kama Baka na Shalulile. Yani ngadu ngadu kama Baka na Shalulile.
Sawa.
Shalulile alikuwa anajaribu hata ushike mpira hata kwa mkono, lakini Baka anakaba hata kule mkono usiguse mpira. Si unanielewa?
Sawa sawa.
Ndio Yanga tunatumia style hii.
Makame, tumalizie. Tumeonyeshwa video pale na Arafati Haji. Ya tukamuona Pacome upo uwanjani. Kwa upande wako kuna kitu chanya kitaongezeka kama atakuwepo katika mechi hiyo?
Kitaongezeka japokuwa Yanga inajikubali kwa wachezaji wote, lakini uwepo wa Pacome utaongeza kitu kwa sababu wote tunajua Pacome is a good player. Ni quality. Ni quality ya hali ya juu na anastahili kuwepo kwenye mchezo kama ule wa maana kabisa. Mchezo mkubwa. Kwa hiyo tunasema tunafurahia uwepo wake na tunafurahia wachezaji wetu ambao tuliwakosa kwa muda kidogo, watarejea kiwanjani. Kwa hiyo hiyo kwetu ni furaha kubwa kabla tujaingia kiwanjani.
Sawa sawa. Bwana, mimi nikutakie kila la heri Makame.
Poa, kila la heri pia ndugu yangu.
Na kwa ndugu yako.
Uwepo uwanjani.
Bwana, kila la heri pia.
Bwana, asante.
Uwanjani utakuwepo?
Ili niwepo uwanjani, labda wachezaji fulani wasiwepo wa Yanga.
Wa Yanga.
Asiwepo Aziz Ki, asiwepo Pacome, asiwepo Diarra, asiwepo Aucho. Namba 10 watuwekee Skudu.
Makudubela.
Namba 6 watuwekee Zawadi Mawia. Kwenye beki watuwekee Mwamnyeto. Jobu asiwepo wala Baka asiwepo. Golikipa Adake Metacha Mnata. Hapo naweza nikawepo uwanjani kidogo, kwa sababu mtu kama Mzize atapambana na mzee kama Shomari Kapombe.
Hapo ndo utakuwa na amani.
Ni timu yetu, lakini ndio hivyo, wachezaji wetu umri umeenda.
Okay.
Hapo tuna wachezaji ambao wamedumu kwa muda mrefu. Tunawashukuru kwa pale wawepo kwa kile walichokifanya, lakini umri wao umeenda na uwezo wao umeisha. Kama ni Simba ningeweza kufukuza wachezaji wote wabaki wachezaji wanne.
Nani na nani hawa baki?
Sheikh Ayubu, Lakledi, Shabalala
Lakred, Nyanda, Mohamed Hussein.
abaki. Baada ya Shabalala hapa mwingine abaki nani hapa?
Hapo umetaja upande wa madefender tu. Kuna viungo hapa, kuna Saido, kuna Chama, Kanute.
Hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu.
Hata Chama.
Hata Chama hamna kitu.
Chama si ndio huyu anawapeleka kwenye hatua ngumu?
Ndio huyo huyo, lakini naye aende.
Naye akwende.
Aende.
Bwana we.
Waje wengine.
Waje wengine.
Hemu wajifunze kwa Yanga, japokuwa sisi ndo wamba wa mafanikio, ile muda ukifika tujifunze kwa Yanga.
Bwana, kila la heri sana ndugu yangu Haruna.
Haya, asante.